Tukisalia kwa pumzi hiyo ya siasa ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekashifu bunge kwa kile alichotaja kuwa kushurutishwa na serikali kuu kupitisha miswada. Raila alihudhuria mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Bumula Lawrence Sifuna ambapo alisema kwamba wabunge wamekuwa wakishurutishwa kupitisha miswada inayowasilishwa na serikali huku bila ya kuipiga msasa ipasavyo. Viongozi wengine pia walikosoa serikali kwa kutoingiza ama kuangazia kupanda kwa gharama ya maisha. Safin Achieng Ouma na taarifa zaidi.
Pamoja na gavana His Excellency.
Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alikuwa katika kaunti ya Bungoma kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Bumula Lawrence Sifuna.
Take heart the family of our late Madam Mefa.
Raila aliandamana na viongozi wengine wa kisiasa akitumia jukwaa hilo kuwasuta wabunge kwa kile alichotaja kuwa kutumika vibaya na serikali kuu.
Bunge inatakikana hiyo ni inaangalia kazi ya serikali kuu, lakini kama bunge inafanya kazi ya serikali kuu, sasa nani ata oversight bunge?
Raila alidokeza kuwa uhuru wa bunge umeyeyushwa na baadhi ya viongozi wenye nia ya kujinufaisha wenyewe.
Kama serikali kuu imeleta sheria ambayo ni mbaya, takana bunge itetee haki ya wananchi. Sheria kama hii sheria ya fedha ambayo juzi wameleta katika bunge, takana bunge ipinge. Lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi?
Aliwataka viongozi wa kisiasa kumuiga marehemu Sifuna aliyemtaja kama kiongozi aliyekuwa na msimamo thabiti kwa kupinga maovu serikalini na kutetea mwananchi wa kawaida.
Him and Shikuku, there were two things they used to do. Lawrence asking questions every day. Second, motions. And they were there all the time.
A man of principle, a man of integrity, a man who is committed.
Viongozi wengine waliohudhuria mazishi hayo katika eneo bunge la Kanduyi walikosoa serikali kwa kutoangazia kupanda kwa gharama ya maisha.
Mafuta imeteremka na shilingi 5 kwa petroli, imeshuka na shilingi 3 kwa mafuta taa. Lakini mlipopitisha finance bill, we doubled VAT on fuel from 8% to 16%. Kwa mafuta taa peke yake, kina mama mlio hapo, tuli double hiyo pesa, ile increment kwa mafuta taa was increased by 33 shillings.
Viongozi hao aidha walisisitiza umuhimu wa kuzingatia umoja miongoni mwa jamii ya Waluhya ili kuafikia malengo ya kimaendeleo.
Kenya Kwanza government ambaye ameita mimi kama Oparanya kutoka Butere kuja tukae tuongee mambo yetu. Wako busy, lakini wanasema Waluhya tuko pamoja kwa sababu ya there. Hiyo ni aibu kwa watu wetu.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.